Of Pentecostal churches and ministry have opposed the move by the government to regulate churches, saying the move will undermine freedom of worship in the country. Speaking in Mombasa, led by Bishop Paul Mwaura, they termed the move as a plan by the government to frustrate churches in Kenya while championing for self-regulation. The team welcomed cooperation with all stakeholders and government agencies in ending violent extremism and radicalization, teaching in religious centers without being regulated. The team has also called on the president to drop the bill, as churches have umbrella bodies which control and supervise activities of the church and its members. The clergy have also urged youth to turn out in large numbers and register as voters.
Sisi kama kanisa tunawahimiza na tunauliza wachungaji wetu pia wahimize youth waende wasajili, wachukue nafasi hii serikali imetoa kwa ajili ya kuchukua vitambulisho ili waweze kusajili na waweze kuwa ni wa kuvoti, ili waweze kuvoti ile serikali inaowaongoza na inaowafanyia kazi.
Ni haki vijana wetu, tafadhalini mjitoe muhanga kama wakati mwingine mnavyojitoa kufanya demonstration, mungejitoa vivyo hivyo mkaenda katika vituo vya kura kuandikisha, kujiandikisha, na siku ya kura tukaweza kuwa na mfuriko wa ninyi mnataka kuchagua mbunge wenu, mnataka kuchagua gavana wenu, mnataka kuchagua hata rais wenu. Ingekuwa vizuri.